Sasa tunamtafutia timing, tumfanyaje, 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 tumfanyaje. Basi tukapata jibu kwamba tutengeneze ajali yoyote tu ile ili apate tu na kilema, aidha akatwe mguu au nini. Lakini nikamwambia mimi sitaki, nataka yaani hata akitembea maisha yake yote ajue kama nilifanya kitu fulani, yani mimi nataka tu ateseke, mimi sitaki afe. Doris naye akasema okay, sawa. Si tukamtengenezea ajali, alikuwa mpanda bodaboda, akaanguka na ajali na pikipiki. Kwa hiyo akawa amepata ajali ya pikipiki. Baadaye mguu wake mmoja, achana na ule mguu ambaye vidole
Umekata. Mwingine sasa.
huu mwingine, basi akakatwa mguu. Basi sisi ikawa imeishia hapo. Yeye Doris ashalipiza kisasi yote, tukumbuke ni mapenzi. Yes, Doris alikuwa ni ameingia sana sana kwenye haya mambo, ilikuwa na uwezekano huko hapa katikati, kwa sababu kutoka kwenye hayo mambo ya shirikina mpaka kutokufikia mahali ya kutokuwa jini sana, kwa sababu mama yake alishafariki.
Mapenzi hayo.
Kuna watumishi wa Mungu kakaa sawa, lakini kitu gani kilimfanya akaendeleza yale mambo yake ni kwa ajili ya mapenzi.
Huyo boyfriend wake na Doris ambaye alimfanya mpaka Pili akaenda kumkata tena mguu. Alikuwa ni binadamu tu wa kawaida.
Alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini Pili aliingia katika hiyo Pili ulikuwa ni mchezo wake, yani akikuta, yani alikuwa ni mtu wa design hiyo. Yeah, basi mwisho wa siku Pili katika naye kuhangaika, akaambiwa wewe uliwahi kufanya hivi? Akaambiwa eh. Akaambiwa wale watu uliowafanyia hivi ndio wanakutafuta, na usipoangalia watakuua. Maana hakuwa yani usoni ni mzuri, lakini ndio hivyo, akivaa hata dera anaonekana hivi. Basi sasa jinsi ya kuniingia mimi anashindwa, jinsi ya kumfuata Doris anashindwa. Sisi tulikuwa tumeondoka zetu kwa sababu hana mawasiliano na sisi, tushamaliza tulolifuata Tanga, tukawa tumeendelea kuishi maisha mengine Dar es Salaam. Lakini mimi wote tukawa tumechoka, Doris amechoka na mimi nimechoka. Nikamwambia Doris, tunafanyaje? Lakini mbona mimi kama nimechoka sana, sitamani hata kufanya hii kazi tena. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nakumbuka tulipotoka kule tulipokuwa tunakaa Ruanga, tuliishi Gongo la Mboto. Nikamwambia sasa tufanyeje, mbona mimi nimechoka sana na uganga hiyo, wananifuata popote nilipo.
Hapo unaendelea bado na uganga. Bila vibango nini.
Wala hamna haja ya vibango. Yaani mimi hapa nikishaka hivi simu kama 255. Basi nikamwambia mimi mbona nimechoka sasa hivi. Ikafikia mahali nikawa nimemwambia kwamba wateja wakinipigia simu naambia mimi sasa hivi nimepumzika kidogo na nini na nini. Yaani kuwa tayari, kumbuka issue ilikuwa ndio mwanzo pale nilisema hivi, hawa watu hawa majini au mashetani akishakuunganisha na mtu kuna ajenda fulani mnatakiwa muifanye. Sasa ajenda yetu ilikuwa ni Pili ambaye amewachokoza kina kiti kiti wao. Kwa hiyo tushamlipizia kisasi, kwa hiyo inakuwa tena haina maana na nini. Lakini Doris akaniambia kitu kimoja, nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumepumzika kidogo, akaniambia Rahma, mbona na wiwa mimi kwenda kwenye maombi? Nikamwambia hebu nitoke, mimi nishaenda sana, Miriam ashanipeleka sana kwenye maombi, mimi na ananipeleka kwenye maombi narudi kwenye haya mambo. Kwenda kwenye maombi sio mchezo, inabidi usimame kweli kweli. Akaniambia hapana, mimi nimechoka na najihisi tu kufanya hivyo. Nikamwambia mimi sikukataa ila mimi bado mimi nita nini?
Bado nipo kwenye game.
Mimi bado hela hizi tamu ndugu yangu. Akaniambia sawa, ila mimi naona nikuache. Nikamwambia uniache unaenda wapi? Akaniambia mimi naenda kumtafuta wachungaji. Mimi nikamwambia mambo haya na wachungaji tofauti. Wewe kama unaenda wewe tafuta maisha yako mengine, mimi usinijue. Akamwambia mimi siwezi, nimechoka na haya maisha na nini na nini. Najiona sio binadamu wa kawaida, naona siishi kama watu wengine. Toka hapo kwanza mimi toka niachane na baba mtoto wangu nikawa sihitaji tena mahusiano. Nani, yani nina jazbani mimi. Sasa na mimi alivyoniambia vile, yani kama kuna roho imeniingia yani. Ila mbona kama kweli sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini? Yaani mwisho wa siku ni lazima unatakiwa uitwe mama, unatakiwa uitwe baba wa familia, unaitwa hivyo yani. Sasa lakini wewe nyingine ananiambia hivi una akili kweli?
Hivi kweli kabisa uende kwa huko utazipata wapi hizi hela? Unaenda kuanzaje maisha, unaanzaje? Mimi kwa kweli ilikuwa 50-50. Nikamwambia Doris, wewe kama ulivyosema wewe nenda tu ndugu yangu, mimi bado nipo kwenye game. Kweli akawa Doris yeye ameondoka, ameniacha peke yangu. Lakini alivyoniacha peke yangu mimi basi nikawa sina amani. Kumbuka nilikuwa nimesimama kwanza shughuli zangu za wataalamu. Nakumbuka dada zangu sasa hapa Dar es Salaam wakawa wananitafuta. Rahma atakuwa wapi? Rahma atakuwa wapi? Rahma atakuwa wapi? Hapo Doris tumeshapotezana, yeye ameenda kutafuta ukombozi wake kwa sababu tulikutana kimjini mjini na tumeshapotezana kitown town vile vile. Basi nakumbuka dada zangu sasa, Mungu alivyokuwa ajabu. Wakawa wananitafuta. Huyu atakuwa wapi? Atakuwa wapi? Mwisho wa siku, kumbuka mimi nilikuwa navaga manguo yangu ya. Nakumbuka kuna siku nilikuwa miaka mingi sijaonana na ndugu zangu, sijaonana na dada zangu, kasema hebu leo niwatafute. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimelia sana usiku mzima. Sasa hivi mimi natesekea nini bwana? Natesekea. Ngoja niwatafute ndugu zangu, maana nilikuwa sina mawasiliano na dada zangu. Nakumbuka nilikuwa na duka la dawa, nilikuwa hilo duka dawa nilikuwa namuendesha maisha mtoto wangu. Yaani hivyo kula wakipungukiwa mimi ndo linampush. Unakumbuka ile duka la dawa? Linampush mtoto wangu. Hebu sasa hivi niwatafute dada zangu. Nikawa na asubuhi kukakucha, nikawa nimeenda kwa dada yangu. Nilipofika kwa sister yangu, nakumbuka alivyoniona duka langu limekuwa kubwa, amelisimamia vizuri. Nilivyomuona akaniwao, yani hivyo basi nikawa nalia na nini. Akaniambia no, don't cry. Wakati wa Mungu ni sahihi. Nikamwambia wakati wa Mungu ni sahihi, kwani mimi nimefuata nini hapa? Unajua nilichokifuata? Akaniambia kwani leo unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimekuja hapa. Ila sikuwa na amani tu, nilikuwa usiku mzima nalia na nini. Akaniambia hata sisi wiki nzima yetu tunakuongelea wewe. Mnaniongelea nini? Akasema tukifunga duka tukirudi nyumbani tutaliongelea nani hili swala. Kumbe familia, dada zangu, kaka zangu wote walikuwa wananiwaza mimi, wananitafuta mimi bila kujua. Basi usiku ukafika, tuka yani hiyo siku ilikuwa kwa kweli ni shangwe. Kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu wakawepo, yani wananifurahia, yani kama mwanampotevu. Baadaye sasa, baada yote kusambaratika, kwa sababu katika familia mimi nilikuwa naelewana na dadangu huyu mmoja ambaye huyo ndo alikuwa amesimamia hilo duka. Nikamwambia niambie, nikamuelezea leo nikuta baadhi ya vitu fulani akawa anavijua, vitu vyote vilivyokuwa vinaendelea akawa anavijua. Akaniambia kwa hiyo wewe umeamua nini? Nikamwambia mimi Doris aliondoka, alienda kutafuta wachungaji. Na nirudi nyuma kidogo, Doris mimi kutoka hapo sikuweza kuwasiliana naye. Sijui ilikuwa ndo wakati wake kurudi ujinini, kurudi labda ujinini au kweli alitafuta wachungaji, mimi sijui, au alikufa, sikujuaga tena.
Haukuwa na mawasiliano naye.
Tulipotezana kwa staili hiyo mimi na Doris.
Baada ya kumaliza jukumu lake.
Sasa sijui, sikujua tena. Sasa na mimi kufika akaniambia inabidi dada yangu sasa huyu ananiambia sasa inabidi wewe unatakiwa uombewe. Na nikamwambia niombewe? Mimi mambo hayo sitaki. Mambo hayo siwezi. Akaniambia inabidi, akaniambia twende, hebu hakuna neno na nini. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje? Akaniambia kwanza wakasema inabidi uvae nguo za kawaida. Nikamwambia mimi siwezi kuvaa nguo za kawaida. Kumbuka nilikuwa navaa majuba. Nakumbuka nikaenda kanisani the first time. Kwa mara ya kwanza naingia kanisani na juba langu. Lakini jinsi nilivyokuwa naona mimi huku nywele zinasimama nachanganyikiwa. Tukaenda kwenda, mimi nikaondoka, nakumbuka nikaondoka kabla ya muda. Kufika kule madude yangu yakaanza kuongea, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini Sara tutakuadhibu. Dada yangu alikuwa anaitwa Sara, tutakuadhibu na nini? Kwa nini unampeleka kiti huko? Kwa nini unampeleka huko? Kwa nini? Yani hivyo akawa wanalumbana. Sasa dada yangu alikuwaga muoga, naye mlokole yule alikuwa muoga hatari. Akaambia Sasa kuomba anashindwa, akawa anawasikiza tena majini. Basi ikafikia wakati akamshirikisha mchungaji mmoja ambaye alikuwa jirani. Kwa hiyo mimi nikawa na dozi huku nina walimu wangu anapigana na mchungaji. Sasa yule mchungaji nguvu naona power yake ilikuwa ndogo kuliko kitu ambacho mimi ninacho kichwani. Kwa hiyo ikafikia mahali afanye nini? Aacha, akamwambia bwana mpelekeni kwa yule mchungaji. Kuna siku moja nakumbuka dadangu aliniambia, "Oh, tunaenda sijui wapi, kwa hiyo vaa kawaida." Nikamwambia mimi si unajua sijazoea hizi mambo. Ila nakumbuka aliniletea nguo moja ndefu tu nzuri, nikawa nimejitanda kawaida, nilikuwa sijawahi yani kuvaa kawaida, sijawahi. Basi nikajiona nimependeza, nikamwambia oh sawa. Kwenda kumbe tumeenda kwa mchungaji yule yule. Kufika kule ndo ikawa songo mbingo. Kwa sababu pia nilikuwa nilivyoenda mara pili mimi mwenyewe nilichoka, kwa sababu kuna kipindi naumwa kichwani, mishipa huku inanisimama, napewa adhabu kwa sababu nimeingia kwenye mambo ya kanisa. Vitu mimi naamini vikawa vinanichoka, yaani vinanichosha sana. Basi nilipofika kanisani ikawa kama nimependa fulani mahubiri na nini. Sasa ikafikia muda wa maombi. Yule baba wakati anaombea, nakumbuka nilisumbua sana. Yule baba akasema kuna mtu anaitwa fulani ambaye ni mimi Rahma. Huyo dada akawa anaeleza, akaeleza stori yangu, akaeleza yote, japo alieleza.
Yote bila kuzungumza na wewe, bila kufanya kitu chochote.
Mimi kwanza nilichuna. Sikuweza mimi nitoke mpaka mbele kule kwa mchungaji.
Au alizungumza na dada yako kwanza
Dadangu alikuwa anasali, lakini kanisa ni kubwa mno, kwa hiyo ni ngumu kujua kila mshirika. Yaani haikuwa hivyo. Nikasema mimi wewe subutu, nikasema mimi siendi. Basi tukawa tumetoka. Baadaye dada akaniambia, wewe chizi, kwani huja nini? Hujaenda? Nikamwambia wewe ungeweza, mimi siwezi kwenda mambo. Akaniambia okay, kama ni la Mungu litafanyaje? Utafunguliwa. Nikamwambia sasa mimi nilivyokuwa jamaa kichwani wakawa wamenizuia tena. Wakanipiga humu miguu, siwezi kutembea. Yaani kitendo cha kunyanyuka hapa mpaka hata kuchukua kikombe ikawa siwezi, yani kama kilema. Ikawa songo mbingo, nikaishi hivyo hivyo tu kama kilema kwa muda fulani, kwa muda mrefu nafikiri kama miezi miwili au mitatu. Baadaye nikawa napewa maelekezo, lakini mimi sasa watu nikawa kama nawakataa. Yaani wakinielekeza nikawa nawakataa. Mara leo wamenifanya hivi, yani vitu tofauti tofauti, mara limeamka tumbo linaniuma, mara kiuno kinaniuma, mara naota mtoto wangu yupo baharini, mara hivyo, yani vitu vingi vingi tu. Basi mwisho wa siku dada yangu akaniambia, hivi wewe kweli unaumwa, tuna uwezo hata kuchukua bajaji kukupeleka kanisani, ila mwenyewe hujawa tayari Rahma. Baadaye kama nafsi, hivi mimi nitaishi maisha, umri umeenda, kwa nini nisiende tu nikaombewa nikaachana na hivi vitu? Kwa kweli haikuwa rahisi. Baadaye tu ikafika siku ya mahubiri, wakanipakiza kwenye bajaji nikaenda. Kwa hiyo ikawa mimi naendaenda kanisani, ila wakati wa Mungu ukifika umefika tu. Nakumbuka hiyo siku, hilo kanisa ni gorofa. Nakumbuka hiyo siku tulichelewa, nilimchelewesha sister yangu tu. Nilimchelewesha sister yangu ili mradi maana ingilia huku, ilikuwa Jumapili, ibada saa 3, lakini tuliondoka saa 6. Maana ingia tukakuta kanisa liko top, kwa hiyo tukakaa. Nakumbuka tulikaa gorofani kwenye ngazi. Nakumbuka yule baba akageuka huku upande niokaa. Hiyo siku nikasema mimi ni achini naenda na majuba yangu meusi. Akageuka hivi akaniona. Akaniambia wewe dada njoo. Sikuamka. Akaniambia baadaye, akaniambia naomba nikamleteni yule dada. Yaani alivoni. Yaani walishindwa watu wanne walishindwa. Ikabidi sijui aje watu 10 na ngapi ndo kunibeba kunipeleka mbele. Kufika pale mbele sasa. Kwa kweli ilikuwa hatari. Kwanza nikawa na fight na mchungaji. Yaani
kwa njia za kichawi sasa?
akifanya hivi mimi naenda hivi. Hiyo siku ibada iliisha saa 6 usiku kwa ajili yangu.
Akifanya hivi mimi naenda hivi, akifanya hivi mimi naenda. Mwisho wa siku mimi nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu tu. Mwisho wa siku mimi nikashindwa. Nguvu zikawa zimeniishia, nikalala pale, lakini ilikuwa nguo zote nimechana chana. Kama unaniona na jino limekatika, jino nikawa nimejipigiza, meno yamekatika, mengine ya huku, yani ikawa tafulani. Sasa huku dada yangu yeye analia, anajua nakufa. Mwisho wa siku yule mchungaji akatoa amri kwamba huyu anatakiwa akae siku kadhaa hapa kanisani. Alivyoniambia hivyo nikasema mimi siwezi. Nikae kanisani, nikakaa zote mimi nikae kanisani nitarudi.
Kwa hiyo kuna mbele jino hapo, ina maana ulijigonga sehemu.
Nilijigonga chini wakati wa kufight na yule baba mchungaji.
Ai, ilikuwa sio poa.
Basi kwa kweli haikuwa rahisi kabisa kabisa. Kwanza yule baba aliambiwa kwanza, cha kwanza aliniambia, maana mwisho wa siku nikawa naishi pale kanisani, ila akaniambia watumishi wa Mungu, mimi napenda kuambia hawa wanaoniangalia, watumishi wa Mungu wapo kabisa. Kwa sababu yule baba aliniambia kwanza unatakiwa usamee. Mimi nilijeruhiwa na yule mjomba wangu, na chanzo alikuwa ni yule kule, kama unakumbuka story yangu ilipoanzia.
Mjomba
Yeah. Na pia nilimbeba mjomba, nilimbeba shangazi, nilimbeba Pili, niliwabeba wanaume. Kwa hiyo moyoni mwangu kukawa kuna makorokoro mengi sana.
ya chuki.
Yeah, kuumizwa, yani nikawa na kwa kweli na maumivu makali, sitaki kuona wanaume, yani hivyo. Basi akaniambia unatakiwa, akaniambia yeye sema siku hiyo sijui mchungaji alizingua kwa hakuona vizuri, aliniambia umewahi kutembea na mjomba wako? Nikamwambia mimi sijawahi kutembea naye, ila aliwahi kunitongoza. Akaniambia ndio humo humo. Akaniambia umewahi kufanya nini? Sasa mchungaji naona kuna muda na sijui mwenyewe alikuwa anaona nini. Nikamwambia mimi sijawahi kutoka naye, ila chanzo kikubwa ni hicho. Akaniambia okay sawa, mimi nataka nikusaidie, nataka uwe binti mzuri, uolewe. Nikamwambia mimi sitaki kuolewa, yani nilikuwa ninja. Si unaelewa, yani nilikuwa, lakini yule baba namshukuru sana popote alipo.
Mwamba.
Yani alikuwa anajua jinsi ya kunihendo. Alikuwa anajua kwamba kuna sio mimi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, unapoenda labda kuombewa, sio muda huo huo, hata kama madudu yanaisha siku moja, haishi siku moja. Nakumbuka mimi hawa watu hawakutoka siku moja kabisa kabisa, yani hawakutoka siku moja. Nilichukua muda karibia hata miezi 6, na naombewa kila siku, na naombewa na lala madhabahuni kila siku. Sasa ninakumbuka kipindi naongea naye, yani unaweza tu akawa anaongea na mimi, kumbe asiongee na mimi, anaongea na jamaa yani hivyo. Kwa hiyo ile hali ikawa, yani yule baba akawa anaacha kazi anafanya kazi, yani siku anasema mimi naenda kukutana na huyu pale kanisani, naenda kuongea nao kwa sababu ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwa hiyo akasema nikiwa nimeenda kuonana na huyu, najua hapa nitarudi hata saa nyingine yule baba anatoka hadi anakuja alfajiri, anaondoka kwake alfajiri. Basi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mimi naona nilikuwa kwenye operation pale. Nakumbuka kama nakumbuka siku ambayo nilikula kuku. Wakati naombewa na ule baba, nakumbuka
Kuku ule ambaye alichinjwa akarukaruka kaja kaanguka kwako.
aisee, kuna vitu vya ajabu sana. Wakati naombewa na ule baba, kwanza nilitapika manyoya ya kuku. Alafu wakati naenda kujisaidia nilitoa tena manyoya ya kuku. Kwa hiyo ile wiki ikawa manyoya ya kuku tu. Sasa yule baba, kwa sababu katika stori zote huwezi kumsimulia zote, akaniuliza kwani wewe umewahi kula kuku? Mimi mwenyewe kumbukumbu kaisha, yani sikumbuki. Baadaye nikasema ya
Alafu huwezi kukumbuka vitu vitamu vitamu vikula hivyo kama kuku. Tukumbuka tu vitu ambavyo umeumizwa.
nikamwambia ya nakumbuka kuna siku ilikuwa hivi, nikamsimulia jinsi nilivyokula yule kuku. Alikuwa amekula, akamwambia yule alikuwa sio kuku wa kawaida, yule alikuwa ni jini ulilishwa. Akamwambia ndio maana unatoa manyoya. Yeah. Basi kwa hiyo akaniambia vitakuisha. Yaani ilikuwa kikitaka kutoka Kikitaka kutoka kitu mfano manyoya, na kwa kwanza tumbo inaniuma, afu nakuwa yani ilikuwa mimi nina mtu special wa kunisaidia. Yani kama mzazi nilikuwa pembeni. Kwa hiyo kikitaka kutoka yani na minya tumbo, yani nasukuma kama mtoto. Basi yani ilitoka, manyoya yalitoka, naona kuku mzima. Nilipata shida nilivyotoka hapo kama mzazi. Basi siku zikawa zinaenda, mimi nipo kwenye operation ya kuombewa, mara nikiombewa, mara nimetoka viwembe. Yani vile viwembe nikiwa nauliza ni nini, wananiambia ni vile ambavyo ulikuwa unatumia kuchanjia watu na nini, kwa sababu kuna muda mwingine vinapotea, kuna muda mwingine navichukua na ving'ata vinanipotea, kumbe vilikuwa vinaniingia kwenye mwili kwa yani kuna muda mwingine yani unapata kama hasira sijui, yani hao majini wanachukua na ving'ata vinapotelea mwilini mwangu.
Yaani vile vile ambavyo ulikuwa unachanjia watu baadaye ndio wanaving'ata.
Basi nikawa na mara nimetoa vitu. Kwa hiyo kwa kweli ni kwenye maombi yale ya yule baba nilitoa vitu vingi vingine hata mwenyewe hadi nikawa naviogopa vitu vingi sana, nikaambiwa nibadilishe mavazi. Kwa kweli ikawa.